Okay, wewe ni mmoja watu ambao umehudhuria hapa Zanzibar kwenye show ya Diamond. Ningependa uniambie kitu ambacho kimekuvutia usiku wa leo.
Unapozungumzia show ambayo imeweka rekodi ambayo haijawahi kutokea kwa Zanzibar ni show ya leo. Diamond kiukweli anastahili pongezi. Tumheshimuni Diamond jamani. Tusipindishe maneno, tumheshimuni Diamond na tumpe heshima yake. Unajua mtu akiwepo tunachukulia poa, ila akiwa hayupo mtajuta. Na tutaanza kusema yale yale bana, jamaa yule ndio alikuwa 1 2 3. Hapana, tumpe sifa yake. Ushindani upo, lakini Diamond hana mtu wa kushindana naye. Yaani ushindani upo, lakini kushindana naye hayupo. Tumwacheni Diamond afanye kazi yake, wale wengine washindane na mimi. H ba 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 ba. Kwa sababu ndio size yao. Size ya Diamond hakuna tena.
Wewe ni mtu ambaye umezunguka kwenye matamasha mengi, lakini pia umekutana na wasanii wengi sana. Mmoja wa wasanii ambao naweza nikamtaja ni Harmonize, umezunguka kwenye matamasha yake kama ambavyo ulikuwa ukisema ulikuwa ukijigharamia na vitu kama hizo. Ningependa kusikia comment yako shows ambazo Diamond amekuwa akizifanya, lakini pia shows ambazo Harmonize amekuwa akizifanya, zipi huwa zinakuwa kubwa zaidi au huwa zinafunika zaidi, naweza nikasema?
Wakati niko kule uliona niko na TUERNY. Sasa hapo ndo unajua kuna ukubwa. Hapa nilipo ni pakubwa kwa Diamond Platnumz Simba. Ndio maana hata TUERNY yupo. Na ndio maana tuko hapa pamoja. Kiukweli ni kwamba Diamond ni mtu ambaye anataka wewe upate naye apate. Anataka wewe uishi vizuri naye aishi vizuri. Nilipokuwa si pabaya, lakini tu anatakiwa ajifunze kwamba kila mtu anahitaji kuishi vizuri. Sio wewe peke yako au wewe na mtu wako ndio muishi vizuri. Kwa ajifunze tu. Na ndio nimesema tofauti ya mimi ya sasa hivi ni kwamba H kuna mdogo wake wa karibu kabisa TUERNY. Wewe unategemea kitu gani?
Hiyo mbona kama mdogo wake kama umeshikilia sana, afu sielewi.
Ni kweli. Ni kaka yangu, yes. Kabisa.
Kwako vipi yani?
Kaka yetu umeanza muda mrefu though. Muda mrefu.
Sana.
Haijaanzia kwenye mitandao. Muda mrefu sana.
Mahusiano yako TUERNY yamekuwa ni ya ghafla ghafla kama ya umeme, kuna muda yanakatika, kuna muda yanarudi, mara utasikia S2 Kids, utasikia Bades, sasa hivi huyu hatumjui mpaka sasa hivi.
Futa wote hao, tulishawafuta wote hao.
Kafungua kurasa mpya unamwambia habari ya zilipendwa. Wote habari za zilipendwa hapa. Huyu hana fagio. Yaani huyu jinsi alivyo hana fagio. Bwana Onesmo. Huyu hana fagio, akikupenda pendeka. Nimekwambia hivi ndio top in town. Ndio mwanadada ambaye mtu yoyote akimuona anastuka. Achana jamani, unajua kwa vitu vingine tuendeni tu kwenye ukweli. TUERNY ni mzuri. Ukimuona TUERNY lazima ustuke. Shape wa TUERNY lazima uogope. Sasa hebu niambie kuna mwanadada gani ana shape kama TUERNY?
Nimeona wanamcompare TUERNY na Hamisa Mobetto.
Hapana. Hapana. Ila Hamisa ni Hamisa, TUERNY ni TUERNY. Yes, na ndio maana unaona hata mimi nasema Hamisa anastahili heshima yake kwa kile ambacho anachokifanya. Mimi mwenyewe namheshimu.
Sana.
Lakini TUERNY ni mdogo wangu, huyu ni TUERNY.
Me too.
Unampenda Hamisa?
Yes, nampenda Hamisa. Why not?
How do you feel ukiona wanakucompare na Hamisa?
Naona kawaida tu. Yaani sidhani kama niwekee feeling hapo.
We.
Kiboko yao mimi unasemaje?
TUERNY kiboko wewe.
Umemwona, yes, listen TUERNY,
Usigeuke mama. Usigeuke mama.
umemwona Aunty Ezekiel, lakini
Usigeuke mama.
Aunty Ezekiel. Naye yuko bie kabisa.
mashallah sasa hivi
Mashallah, yeah. Napenda.
anaweza katumia milioni 200 sio na nini.
We, acha.
Ameweka kumbe.
Usiniambie. Ah, okay. Nice.
How do you feel mwanamke mwenzako anaenda nje ya nchi kama kwa
Mpeni heshima yake bana anti jamani. Anti mpeni heshima yake.
Apewe heshima yake.
Apewe heshima yake. Anti kazidi kupendeza, anapewa heshima yake, si mchezo.
So mchezo. So mchezo.
Hapa tunamzungumzia TUERNY. Hapa ni TUERNY, TUERNY, TUERNY ndio top in town.
Okay,
Ndio mada kuu ya dunia sasa hivi. TUERNY sasa hivi unapozungumzia TUERNY, watu kwanza uwe makini. Unaangalia, hebu angalia H Baba mpaka sasa hivi pochi yake kashikilia. Huyo ndio TUERNY.
TUERNY Gigy amekuwa ni mtu ambaye hafichi. Anakuambia mimi navaa vigodoro na vitu kama hivyo, yuko very proud. Usha kuvaa kigodoro, lakini pia ukimsikia Gigy yuko proud kuvaa kigodoro na una comment vipi?
Kiukweli sijai kuvaa kigodoro. Come here. Sijai kuvaa kigodoro. Why would I? Kwa nini nivae kigodoro? Shape yangu yote unakupa nayo hii.
Ya nini kwanza? Avai bana TUERNY hapa ila.
Gigy anakubali kwa anavaa vigodoro, mwanamke mwenzako. Comment yako na hivi?
Aendelee. Ni sawa tu. Yeah, ni sawa tu kwake.
Si ni kwake? Yeah.
Okay. Sawa, mashallah, hongera.
Ah, wewe acha kusifia sifia sana bana.
Asante.
Mdogo wangu mimi sasa hivi nasubiri mahali. Mdogo wangu njoo bana. Mimi nasubiri mahali. Kaisha ambia kuna shemeji yenu. Sasa nyinyi mtulie. Mimi si ndo kaka mkubwa, mtulie.
Kutulia.
Okay.
Mimi nafuata taratibu zote. Na mtamjua shemeji yenu, msiwe na haraka. Yani msiwe na haraka.
Nyimbo gani ya shemeji yetu unaikubali sana?
Kwa sasa hivi hatupo tayari kuzungumzia kwa sababu shemeji ni surprise kwenu.
Tunawapa muda.
Tuwe nikaamua.
Tunawapa muda.
Yani kiukweli mtulie, tutawaiteni.
Okay.
Nataka niwaambie tu kitu kimoja kizuri ni kwamba ukiwa mzuri mzuri tu, na kizuri chajiuza siku zote, kibaya chajitembeza. Mdogo wangu ni mashallah kiukweli, Allah kamjalia ni mzuri. Tuongee ukweli, kuna wadada wengi lakini wanajiedit sana. TUERNY ajiedit. Unavyomuona ndivyo jinsi alivyo. Lilivyo ndivyo lilivyo hivyo hivyo.
Basi sawa H Baba, mimi niwaache mkapumzike mkaendelee kuenjoy ndugu zangu.
Sawa guys.
TUERNY mama, twende, achana nao.
Yeah.
Okay, mtu na kaka yake.